Konde boy. Hey, baby, I go die for your love, die for your love, oh, oh, oh. Baby, I go die for your love, die for your love, oh, oh, oh. Baby girl, you a player. Say whoa. Nice to meet you. I wanna be a coach. Say what, say what? Anywhere you go, I go there. There for you. Nikugande kwa mbali kama pochi. Woo! Obimo, turn around and show me your body. Fanya kama unakata kata ilipande midadi. Oh baby, the way you move your body so nasty. Oh, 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 so nasty. Mawazo na kwenda mbali mshipa utabasti. Eh, eh, eh. Baby, I go die. Die for your love, oh, oh, oh. Baby, I go die for your love. Die for your love, oh, oh, oh. Whoa. DJ7 featuring Harmonize, Konde Boy, DJ7.
Harmonize kweli anajua ubunifu na sasa hivi ana akili za kiutu uzima sana na anaendelea kupambana, na ni moja kati ya mkaka ambaye akizidi kujitahidi kama walivyosema wengi ya kwamba atamshinda Diamond Platnumz, ni uhalisia na ni kweli, kwa sababu hebu tazama kipengele tu hicho hapo ambacho yeye Harmonize alikuwa anakising. Ukipata kusikiliza kwa makini sana, ni moja kati ya ngoma nzuri kama unatambua mziki vizuri sana, jinsi ambavyo mashairi bwana yanatakiwa yapangiliwe na kitu kizuri, unajua kuanzia ngoma zilizotumika, jinsi ambavyo instrument imepangiliwa na mambo mengine mengi, utaelewa kabisa hiyo ngoma ni kali, hata kama imechuja na watu wameshaanza kuifahamu na kuidodosa dodosa, kuinusia. Mimi naamini kabisa ile ngoma ikitoka bado itafuatiliwa na watu wataikubali kinoma noma. Imagine watu hata hawajui ile song ni song la nani, limefanya nini, lakini bado wanaipenda na wanaikubali kinoma noma. Hivyo basi mimi naamini kabisa itaendelea kuhiti zaidi ya inavyohiti sasa hivi, maana ni bonge ya song. Hivi unaelewa mtu akikwambia bonge la nyimbo, ni bonge ya nyimbo, bonge ya song, ni song ambayo inakubalika kinoma noma, watu wanazidi kuifurahia. You can't imagine kwamba sasa hivi moja kati ya mfuasi ambaye anamsupport Harmonize sana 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 ni mdada Zari the Boss Lady, ukiachilia hivyo hivyo basi hii inaonyesha kabisa kwamba mdada huyo hapa ataendelea kumfanya Harmonize atambulike kinoma noma, maana anafurahia kazi ambazo anazifanya, anamsupport kwa namna moja ama nyingine, ukiachilia mbali yeye kutokuonekana kwa muda sana akiwa hasapoti ngoma yote ambayo inatoka katika lebo ya WCB, lakini kuanzia tu Konde Music Worldwide ingie mjini bana, ameonekana sasa hivi kwa upande wa Harmonize yeah. Lakini at the beginning wakati ameachana na Diamond Platnumz hakuwa hivyo, ila sasa hivi ndio habari ya mjini. Sasa hivi Konde Music Worldwide kila mmoja anaelewa kitu ambacho Harmonize anakifanya na watu wanamkubali kinoma noma. Ndio maana nakwambia hivi, Harmonize sasa hivi anakinukisha hatari hatari, anafanya vizuri sana sasa hivi, anaendelea kuhakikisha kwamba ana trend si kwa hapa tu Bongo, hata na kwa nchi zingine, akipeperusha bendera ya TZ kinoma noma. Ndio maana watu wanazidi kumfuatilia na kumfagilia. Mimi sielewi itakuwaje, yani industry ya music sasa hivi imepamba moto, ushindani ni mkubwa sana, mpaka wale ambao walikuwa wanakuja kwa kasi wamefunikwa. Yani sasa hivi ukimzungumzia Alikiba watu hata hawamfuatilii sana ya sasa hivi ni Harmonize na Diamond Platnumz, kwa kama design fulani hivi Alikiba sasa hivi yuko kando, vita vyake na Diamond Platnumz vimefunikwa na Harmonize. Yani sasa hivi tunasema Harmonize na Diamond Platnumz ndo habari ya mjini, vita ambavyo sasa hivi vinapamba moto, bifu ambalo linaendelea kinoma noma, kila mmoja akitaka kuwa the best more than another one, na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kweli industry ya music huwa ina ushindani, si kwa TZ tu wala si kwa Afrika tu, hata nje na mabara ya Ulaya pia kuna kuwaga na ushindani, watu wanatukanana, wanadhalilishana, lakini all in all ni ili waingize pesa, ni ili mtu aendelee kutrend kuliko mwingine. Ila yeye Harmonize kuachilia mbali maneno yote ambayo yanasemwa na Chibu na watu ambao wanatumiaga akaunti za Chibu, hatuelewi, maybe ni Chibu mwenyewe na wafuasi wake ambao yeye anawafahamu, huwezi jua, maana mtu hawezi tu kuzungumza from nowhere. Huwa anamponda sana Konde Boy, ila yeye Konde Boy haijawahi kuonekana hata siku moja akizungumza lolote juu ya Chibu. Tunamzungumzia Diamond Platnumz Mondi, lakini yeye bana huwa akizungumziwa wala ajibu afanye nini, na yeye amekuwa kama design fulani hivi sasa hivi amekuwa anajitambua zaidi Konde Boy amekuwa mtulivu sana. Mimi nahisi mdada Sara kwa sababu naye ni mtulivu, anamfundisha vizuri sana Konde Boy, ndio maana yuko kimya kinoma noma, akihakikisha kabisa kwamba anakinukisha bila kutengeneza kiki ya aina yoyote ile. Yaani mambo siku hizi ni fire, mambo ni hatari hatari. Konde Boy Music Worldwide ndio habari ya mjini, akiendelea kukinukisha. Huo ni wimbo tu ambao umeweza kuvuja, lakini watu wanaokubali. Wimbo ni mkali kama unaelewa jinsi ambavyo nyimbo zinatakiwa ziwe. Unajua kuna mtu tu yani ngoma ikitoka anaishabikia tu kwa sababu ni fansi wa yule mwanamuziki, lakini si kwa sababu anaelewa nini maana ya ngoma kali. Lakini wale ambao wanaelewa ngoma kali wanajua kabisa ni kitu gani ambacho Harmonize anakuja nacho. Kitakuwa ni more than fire. Hata kama ngoma imechuja, bado mimi naamini itatikisa kinoma noma kwa sababu ni ngoma nzuri, instruments zimepangiliwa inavyotakiwa, alafu imekaa mkao. Ya hayo ni mambo ya Harmonize na DJ7. Sijui unaanzaje kukosa kuitazama hiyo ngoma na kuisubiria kwa hamu sana, maana inakuja kwa kasi, na sasa hivi ndio viro vitawatoka wale ambao wana zile roho za kwa nini. Mimi sijui watajificha wapi, lakini wakae tu attention kwa sababu mashavu yatawashuka. Walisema ya kwamba Harmonize hawezi kuhiti, anahiti jamani, angalia nyimbo hata watu hawaifahamu, lakini bado wanamsupport kwenye stage na utafikiri wanaijua lakini hawaijui. Bado wanakubali kitu ambacho wanakitoa kwa sababu ngoma ni kali. We are not talking about artist kwa sababu anashangiliwa sana, hapana, tunazungumzia ngoma. Ngoma ni nzuri, ni kali, hatari hatari, watu wanaisubiria kwa kasi sana, hata kama imechuja bado itahit kinoma noma. Pia tukumbuke tu ya kwamba Harmonize bado hajawahi kufanya official nyimbo yake, yani kufanya nyimbo mwenyewe. Kila nyimbo anazofanya wanafanya ameshirikisha mtu, na hii pia tunaweza tukasema kama inamshushia viwango, maana watu wanataka waone ngoma ambayo ameifanya mwenyewe. Ndiyo ipo Aiyola ambayo alifanya mwenyewe na Never Give Up, lakini bado watu wanahitaji atoe ngoma nyingine kali zaidi ambayo itafunika kinoma noma, hata ifunike zaidi ya Kwangwaru na nyimbo nyingine nyingi ambazo zinaendelea kutamba ambazo Harmonize amefanya collab na watu. Hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. Konde Boy Music Worldwide ndio ina hit kinoma noma, na mkae tu mkao wa kula jamani. Usisahau kabisa kuhakikisha kwamba una drop comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekusogezea inayomuhusu Konde Boy sasa hivi kukinukisha kinoma noma na kuhakikisha kabisa kwamba ana hit, anaendelea kuhiti zaidi, afanye vizuri kwa sababu ushindani huu hapa bana ni mkubwa kinoma noma, na mtu ambaye anashindana naye ni mtu ambaye alimfundisha maisha. Tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine anamfahamu sana Konde Boy kuliko Konde Boy mwenyewe anavyojifahamu, na yawezekana pia Konde Boy anamfahamu Chibu kuliko Chibu anavyojifahamu, kwa sababu walikuwa na ukaribu wa hali ya juu sana, walikuwa wanakula, wanapakuliana, wanacheka, wanaenjoy kila kitu wanakifanya wenyewe, lakini sasa hivi ndio ishakuwa hivyo, ameamua akajitafutie mwenyewe ya ila all in all itabaki tu kuwa hivyo kwa sababu hamna kitakachoshinda yale ambayo yalitengenezwa from the beginning. Hata kama ameunda kinyago chake kimemsaliti bana, anatakiwa pia ajivunie kwa sababu akijamsaliti vibaya, kimemsaliti na kinaendelea kuhiti na kufanya kinoma noma. Hii ni game ya music, mimi sijui inaenda wapi, ila naamini huku tunakuelekea bendera ya TZ itafika mbali, maana Harmonize ana watu wake hatari hatari wanaomkubali. Pia Chibu naye si haba, ni nyota, ni maarufu, anajulikana kinoma noma. Kwa hiyo bana, industry ya music sasa hivi kwa upande wa TZ itafika mbali sana. Yaani mi naona kama vile tu tunawazungumzia kina Minaji huku na kina Jay-Z jamani, na kina nani sijui kina DJ Kali na watu wengine wengi ambao wanazidi kuhit kwenye industry ya music. Kwa hiyo ndo hao upcoming ambao wanakuja sasa hivi. Mambo ni moto, mambo ni fire. Mimi sijui unaanzaje kukosa kuitazama hicho kipande ambacho kimeweza kuvuja tu cha Harmonize kikionyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo hii ngoma ambayo inakuja hivi soon tu ya kwake ambayo tunasema ni Konde Boy Music Worldwide pamoja na DJ7 itakuwa ni hatari hatari, ni fire ni fire, kwa sababu ni moja kati ya ngoma nzuri sana. Watu wanaofahamu nini maana ya muziki mzuri basi wanaelewa kitu tunachokizungumzia. Ukisikiliza tu kidogo, hicho ni kipengele kinaashiria kabisa ngoma ni kali, ngoma ni hatari hatari, ni more than fire. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma, alafu pia unakuwa umesound mzuka. East to West, Bongo Touch is the best. Endelea kutouch na sisi kwa sababu hapa ndio home, hamna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata mastori matamu matamu zaidi ya Bongo Touch. Endelea kusubscribe na kutana on notification, pia gonga like yako, alafu endelee kutembea na sisi. Bye bye.
Konde Boy. Hey, baby, I go die for your love, die for your love, oh, oh, oh. Baby, I go die for your love, die for your love, oh, oh, oh. Baby girl, you a player. Say whoa.
Nice to meet you. I wanna be a coach.
Say what, say what?
Anywhere you go, I go there.
There for you.
Nikugande kwamba ni kama pochi.
Woo!
Obimo, turn around and show me your body. Fanya kama unakata kata
Ili pande midadi.
Oh baby,
The way you move your body so nasty. Oh, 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 so nasty.
Mawazo na kwenda mbali, mshipa utabasti.
Eh, eh, eh.
Baby, I go die.
Die for your love, oh, oh, oh. Baby, I go die for your love. Die for your love, oh, oh, oh. Whoa. DJ 7 featuring Harmonize, Konde Boy, DJ 7.